Mimi naitwa Salum Mfaume Kidunda, mzaliwa wa wilaya ya Kisarawe, kijiji cha Kitondwe, wilaya ya Masaki. Huko ndo nimezaliwa mwaka 1947 mwezi wa 8.
Mimi hapa nimezaliwa mwaka 1954. Katika kinani mkoa wa Ruvuma kuna kijiji kinaitwa Mteramwahi, ndo nilikozaliwa mimi.
Kidunda ni mtoto mtulivu, msikivu na hana matatizo na mtu mwingine yoyote zaidi ya vile mimi ninavyomfahamu, na ni mpenda michezo. Kwanza ni mtaratibu, japo kama huwa hapendi kuonewa. Pia si mchokozi, japo kama akichokoza anajihami, hasa kwa mtu ambaye amepitiliza kule uchokozi. Lakini kama mdogo mdogo anasikia lile na kuambia maisha kama mua. Kwa hiyo anaona haka ni kafundo tu, baadaye kutakuwa kutamtaendelea. Halafu ni mvumilivu. Mchezo wa ngumi kama unavyofahamu, kuna sehemu nyingine unapigwa hasa unaisikia hii ngumi nimepigwa, lakini utamuona bado hapaniki. Ni mvumilivu. Japo kama naona hii ni tabia ya mabondia wengi.
Kidunda hakuna, yani namuona tu mwanangu ni mtaratibu, mimi ananiheshimu, watu wakubwa nini anawaheshimu. Na sijawahi kumsikia sema kwamba leo Selemani Kidunda labda kapigana na mtu hata siku moja. Na huwa anamkataza, namwambia kupigana na mtu sipendi. Naona hii ngumi unayojifunza sio sema tupige watu, sio. Wewe hii ni kama mchezo, kimichezo ya kinani ya kiserikali. Lakini sio upigane na mtu na nini ufanye hivyo unaenda kupigana na mtu wa ngumi.
Now once again, give it up for Mtumbaya Selemani Kidunda.
Wakati anasoma akiwa mdogo, interest, yani hamu yake ilikuwa kuwa mwanamichezo. Kwa hiyo wakati mwingine alikuwa anakwenda kwenye mpira na wakati mwingine anakwenda kwenye ngumi bila mimi kujua. Lakini kama ilivyo wazazi tulivyo, unafikiria ya kwako wewe mzazi. Wakati mwingine nilikuwa namlazimisha asiende huko, lakini baadaye nikagundua kwamba kipaji chake ipo huko, basi nikaachana naye, akaendelea na masomo yake mpaka alipomaliza na akaingia jeshini. Nikaona moja kwa moja na michezo yake ya ngumi.
Mimi nilikuwa niko katika wapi Songea mjini ndio nimemzaa mwaka 1984 mwezi wa kwanza tarehe 3. Nimemlea kule. Shamaliza anza kutembea ndio baba huyo akapata transfer nini, amesha staff kazi, ikabidi turudi hapa. Na shule kaanza hapa Mburahati, shule ya Mianzini. Kaanza darasa la kwanza. Kasoma, alipofikia darasa la 4 sasa. Yeye mwenyewe sio alikuwa anafikiria nini. Kile ninavyo nikiandaa kwa mfano kama niko nyumbani, naandaa chakula wenzio wote wanaweza karudi, yeye anakuwa bado. Sasa nikawa najiuliza, huyu mbona wenzio wote wamerudi, yeye inakuaje? Basi nikakaa, baadaye nikaja kapata kwa marafiki zake ambao walikuwa wakisoma nao pamoja. Sema Selemani Kidunda sasa hivi yu anajifunza mambo ya ngumi. Ndio maana huwa namuona anachelewa. Lakini mwenyewe ilikuwa siri yake hatuambii. Ila mzee alikuwa anasema kwamba huyu anafanya nini? Kwa nini asisome? Kumbe mwenyewe shuleni alikuwa anaenda kama kawaida. Akirudi sasa mimi nimetoka shuleni. Na akienda, akirudi hapo anaenda shuleni afu anarudi baadaye anaenda kwenye kujifunza ngumi bila kujua. Na kulikuwa kunaitwa, alikuwa anaitwa jamaa mmoja Riaza, ndio alikuwa kama kocha wao kuwafundisha ngumi. Akawa ameenda kidogo kidogo hivyo hivyo mpaka baadaye kaja kajulikana. Na shule akawa nini mpaka amefikia darasa la 7. Akawa anakwenda anarudi kuja kufundishwa. Nadhani kakake amemuona katika ile picha. Wanakaa jioni kama saa hizi wanastadi kusoma, baadaye anaondoka anaenda kwenye michezo yake nani kwenda kujifunza mambo ya ngumi yake. Sasa baadaye mwishoni tukaja tukagundua ala, kumbe anajifunza mambo ya ngumi. Basi tukawa tunamwacha anaenda shule, anarudi anaenda kwa shughuli zake hivyo hivyo mpaka kaja akamaliza.
Alimaliza darasa la 7, baadaye tukampeleka shule za private. Lakini hakuendelea sana, interest yake ataka aende jeshini. Tukafanya connection za kwenda jeshini, basi akaenda huko.
Toka bado mdogo akiwa kama miaka 10, wanaweza kwa kweli Mwenyezi Mungu alimpa kipaji hicho.
Cha kuweza kupigana. Hata wenzio kama akiwachokoza wadogo wadogo wanacheza, ni lazima atamzidi. Lazima atamzidi. Maana alikuwa hapendi kuonewa. Alikuwa hapendi. Alikuwa hapendi toka bado mdogo, mpaka nimwambia wewe hebu acha. Amenichokoza mwenyewe lakini mimi sitaki mimi. Anasema sasa basi amesha ndio ujue tena mambo ya wazazi, lazima muangalie mtoto, mkatazie kama anafanya mambo mabaya. Lakini kugombana na mtu, Selemani Kidunda mpaka anafikia sasa hivi sija kumuona gombana na mtu.
Kwa hapa nyumbani sijashuhudia kashikashi yoyote, lakini alipokuwa mdogo kuna wenzake naona alikuwa anawazidi. Kuna mmoja, hata mmoja aliwahi kumvizia mpaka ampige na nyundo, jambo ambalo lilisababisha mimi niingilie kati nikamfuatilia wakati tuko Mburahati, kwa sababu walikuwa hawamwezi toka mdogo, walikuwa hawamwezi. Kwa hiyo waamuzi wakaamua hata nyundo wampige, jambo ambalo lilitukera kifamilia. Ikabidi tukamfuatilia, baadaye tukaona watoto ndivyo walivyo, tukaachana nao. Kwanza mchezo wa ngumi mimi sina interest nao mpaka hivi sasa, ndio maana hata kwenye media nyingi hamnioni, kwa sababu inaposikia pambano roho yangu inapata shock kidogo, mpaka mwisho wa pambano ndio kidogo najisikia pale afueni, kwa sababu ngumi kama ni ngumi, mtu na mtu, tofauti na wanacheza mpira. Kwa hiyo pale mtu na mtu, nikitizama kwenye picha pale, yule mwingine anajinadi, huyu anajinadi, basi mimi nakuwa sina mwelekeo pale, nakuwa na lakini ikishamalizika kama kashinda, najisikia raha.
Mimi mwanangu mimi ndo mara nyingi mimi huwa katika michezo yao kama mashindano hivi, mimi huwa hata sipendi kwenda. Nasema pengine labda mwanangu anaweza kapigwa hapo, utajisikia vibaya. Basi mimi huwa sijishiriki kwenda. Huwa namtizama tu kwa hapa kwenye TV basi.
Lile sikulihofia sana, hasa baada ya kufika raundi ya pili. Raundi ya kwanza niliona amescore vizuri, raundi ya pili amescore vizuri. Sasa raundi ya tatu nilivyoangalia pia nilikuwa naona bado anaimudu. Hata alipoumia sikupata shock kwa sababu nilikuwa na bado namuona ana nguvu. Pamoja refa aliahirisha na kuiona kwamba iishie pale.
Anapiga combination nzuri na kuzuia pale pale.
Kwenye TV sijaangalia bali masimulizi ya watu nilikuwa nasikia tu. Ananiambia bwana mwanao kapasuliwa kwenye nini hapa kwenye usawa wa jicho juu yake. Kaambia basi bwana sasa nifanyeje, ni mchezo huo.
Chukua tahadhari, halafu mchezo wenu ni wa hatari, mtu na mtu. Kwa hiyo chukua tahadhari na hakikisha kwamba hujiachii ovyo, kwa sababu mtu anaweza akakushambulia sehemu ambayo wewe ukapoteza uwezo wako wa kuendelea.
Yeye tunachokiomba tu awe mwangalizi anapopigana na yule mtu.
Kusema kweli amebadilisha kwa kiwango kikubwa na tunamshukuru, na ni moja kati ya watoto wa kutegemewa kati ya watoto wote na wenzake.
Kule Kigogo tulivyokuwa tunaishi, tulikuwa tunapata shida sana, mafuriko kila wakati. Mvua ikija basi tunaanza kuwa roho juu, na tulikuwa karibu na mfereji kama hatua ngapi? 5 zile. Ehe, kutoka kwenye mfereji, yani kwenye nyumba kwenda kwenye mfereji ni hatua 5. Kwa hiyo mvua ikinyesha huko maji yakijaa yanafurika mpaka kwenye nyumba, yanaingia mpaka ndani. Nadhani hata mwenyewe Kidunda alikuwa anaona mwenyewe. Akaona hata ngoja tuwafanyie mpango wazee, sisi vijana. Ngoja tuwafanyie mpango wazee, tuwatengenezee sehemu ya kuweza kuishi. Ndio wakaja akatafuta kiwanja, ndio kama hiki hapa, wakatutengenezea jengo. Hawa wazee tokeni kumje mkae, ndio tuko hapa, ndio yani tuangoma hapa.
Kiki Songea.
Azam TV, burudani kwa wote.